Leo ni nguvu ya maneno unayojiambia, nguvu ya maneno unayojiambia. Naongeaga mara nyingi sana. Mwanadamu ni akili, mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni hisia. Maana yake hivyo vitu vinne vyote ni mtu. Kuna mtu ambaye unamuona wewe wa mwili, ambaye ndio huyu ambaye anakula maharage, ambaye huyu unamuona ambaye analia, huyo ni mtu wa nje ambaye unamuona. Limwili fulani, hilo limwili ndio limwili, mwili, huu mwili tulionao. Okay, mikono, macho, huyu mtu ambaye unamuona. Lakini kuna mtu mwingine ndani ya huyo mtu ambaye ni roho. Huyu ni mtu ambaye ni roho. Ndio maana kwa watu ambao sisi tunaamini, Waislamu, Wakristo, najua ndio Tanzania imejawa na watu aina hiyo, au wewe kama ni mpagani, kuna kitu nakiamini ambacho kinaweza kaingia ndani yako. Kwa wewe mpagani unasema ni mizimu. Wewe Muislamu, Mkristo unasema mapepo au maroho fulani yanaingia ndani. Yanaingia wapi? Yanakaa wapi humu ndani? Okay, hiyo ni kitu kikubwa. Lakini vile vile binadamu ni nini? Ni akili. Akili maana yake hapa kwenye hii hivi hapa ndani kuna kitu kinaitwa brain, ipo ndani humo, akili yake humo ndani, ambayo na yenyewe hiyo inatakiwa iwe vizuri. Unanipata? Lakini mwanadamu ni hisia yani. Okay, hisia maana yake mtu anasema naona mimi namchukia yule, mimi namchukia huyo. Hiyo chuki imetoka wapi yani? Ni nini yani hicho kitu? Baada mimi najisikia sijisikii, sina mood. Mood yangu yani imekatika yani. Okay? Ngoja nikachukue maji, nasikia kiu. Okay? Kwa watu wa Instagram mtaendelea kunisikia, ila watu wa Facebook hamwezi kunisikia kwa sababu nichukue maji. Kwa hiyo jamani, ni hisia. Yani binadamu ni kiumbe cha hisia vile vile. Ni hisia ni vitu ambavyo watu wengi wanaamini sana kwenye vitu ambavyo vinaonekana, lakini kuna vitu vingi ambavyo havionekani katika maisha ya binadamu ambavyo vina nguvu kuliko vitu ambavyo vinaonekana. Okay? Umenipata? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo binadamu ni nini? Ni hisia. Sasa unapoweka malengo yako mwaka 2023, hivi umeshaweka lengo lolote la kujiambia kwamba mwaka huu nataka nihisije? Okay? Feeling, how did I want to feel? Yani mwaka 2023 unataka uhisije? Okay? Unataka ufikiriaje? Okay? Unataka uweje kiroho? Yani hayo ni malengo ambayo lazima mtu awe nayo. Okay, ni kweli una mahusiano ya una malengo ya mahusiano au nini, lakini lazima uwe na malengo ya kiroho vile vile. Lazima uwe na malengo ya kiakili. Kwenye kiakili maana yake unataka uweje yani, okay? Kuna watu ambao wakipata taarifa kidogo tu wanapanic haraka. Okay, unatakiwa hayo yote ni malengo. Nitakuja kufundisha siku moja, lakini hilo sio lengo langu. Kama unanisikia andika 777. Lengo la training ya leo ni nguvu ya maneno ambayo unajiambia. Nguvu ya maneno ambayo unajiambia. Kama nilivyoongea pale kwamba binadamu anaathiriwa sana na maneno. Okay? Lakini vile vile binadamu maneno yanamfanya awe jinsi alivyo. Nataka nikupe historia kidogo. Nadhani hii historia itakusaidia kuweza kuelewa. Ulipozaliwa, maana yake baada ya kuzaliwa tu pap, ulikuwa hujui chochote. Hujui nini chochote. Umekaa tu hujui chochote yani. Maana yake uko empty, uko wazi kabisa. Hakuna unachokifahamu, kimya. Baadaye ukaanza kuna lugha ikaanza kuingizwa ndani yako. Lugha ikaanza kuingizwa ndani yako. Kwa sababu ulikuwa empty, kuna vitu ambavyo vikaanza kuwa installed kwenye akili yako. Hivyo vitu ni nini? Ni program ndogo ndogo ambazo zinakuja. Wewe ulikuwa hujui chochote, uelewi kwamba ukishika jiko unaweza ukaungua. Hayo mambo huyafahamu kabisa. Yaani hujui hicho kitu, yani hakipo. Hujui kwamba ukimbwa anauma. Hujui kwamba nyoka anaua. Hujui kwamba ukishika umeme utaweza kupigwa shoti. Ufahamu, empty, hujui kabisa. Sasa baadaye kuna vitu ambavyo vikaanza kuingizwa, lugha ikaanza kuingizwa. Ndio maana mtoto anapoanza mwanzoni, ukimchukua mtoto wa Kiafrika kabisa, kazaliwa na Waafrika, ukampeleka China, baada ya muda atajua Kichina vizuri sana. Ukichukua mtoto wa Kichina ukamleta Tanzania, atajua vizuri kabisa Kiswahili. Okay? Kwa hiyo hiyo lugha inakuwa installed ndani yake, inahifadhiwa kama vile watu wa PC, hii ni kompyuta, sawa? Hii kompyuta ikitengenezwa inakuwa empty, baadaye inawekewa program, okay? Kunakuwa kuna operating system, okay? Operating system inatengenezwa.
Tengeneza operating system, baadaye kuna program inawekwa, zinawekwa program. Kama huja download wewe humu ndani, ingawa unawezekana una internet nzuri kabisa, lakini kama haujaweka ndani kuinstall humu ndani, hauja install YouTube humu ndani, hauja install, huwezi kucheza YouTube humu ndani kwa sababu hauja install ndani. Kwa hiyo hiyo ndani inaita program. Okay, bila kuinstall hapa YouTube hauwezi ukaicheza. Lazima uinstall kwanza ndani. Okay? Umeona hii hapa. Kwa sababu ipo ndani, nikiclick pap ndio inacheza ndani yake. Okay? Kwa hiyo na binadamu ni hivyo hivyo. Anazaliwa akiwa hana chochote, empty kabisa. Okay? Ubongo wake upo empty, wazi kabisa. Baadaye vitu vinaanza kuwekwa ndani yake. Vitu vinaanza kuwekwa ndani yake. Swali zuri. Vitu vinaanza kuwekwa nini ndani yake? Ndio maana wewe kama upo hapo ulipo, nataka nikwambie kwamba kuna dini unayo ambayo hiyo dini ni ya babako. Dini yako, 99% ya watu wengi dini zao ni dini za baba zao. Lakini vile vile kuna namna ambavyo unazungumza na baba yako alikuwa anazungumza vile vile. Okay, sasa kabla ukimwangalia baba yako, mama yako, watu waliokuzunguka wa kwanza waliokulea, wanapowaza kuhusu pesa, 90% wewe mwenyewe unawaza hivyo hivyo kuhusu pesa. 90% mpaka 99. Wanavyowaza kuhusu, kama hao wanawaza kuhusu kwamba unatakiwa upate ajira ili uweze kuingiza pesa. Obvious najua na wewe utakuwa unawaza hivyo hivyo. 99% utakuwa unawaza. 99% unawaza hivyo hivyo. Okay, lakini kama wewe wao wazazi wanaamini katika ujasiriamali. Okay, kwamba bana kuajiriwa sio issue bana. Inabidi niwe mjasiriamali. 99% utakuwa unafikiria kuhusu ujasiriamali. Yaani wewe utakuwa hujui kitu chochote. Ndio maana fuatilia kwenye jamii zetu. Hii ni study unatakiwa ufahamu. Ukiangalia mtoto wa mwanasiasa, asilimia kubwa anakuwa mwanasiasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna mod vile vitu ambavyo wazazi wetu wanaviongea muda mrefu na wanavyovifanya muda mrefu. Unavimod vile, unakuwa wewe vile vitu, unaviteka, unakuwa wewe. Sasa maneno ni vile vile. Maneno. Baba yako anapoongea kuhusu pesa, nafasi kubwa na wewe utakuwa na nafasi unaongea hivyo hivyo kuhusu pesa. Kama alikuwa anasema kwamba pesa zinaota kwenye juu ya miti, mimi sina hela, kwani mimi nimetengenezwa na pesa? Hivyo yani. Yaani kama mama yako alikuwa anakata tamaa sana, yani hivyo unakuwa una vitu hivyo vinaingia ndani. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo mwanzoni kuna maneno ambayo yanaingizwa. Maneno yanaingizwa, maneno yanaingizwa, maneno yanaingizwa, maneno yanaingizwa. Kwa swali la kwanza nataka nikuulize. Watu waliokuzunguka wanakwambia nini? Watu waliokuzunguka wanakwambia nini? Swali zuri. Ni kweli ni rafiki yako kipenzi, mnatembea kila mahali, lakini ukiangalia malengo yako wewe na ndoto zako na maneno ambayo yanayoongea kila siku, vipi? Anakusaidia kwenda mbele? Anakusaidia kwenda mbele? Watu waliokuzunguka. Ni kweli sasa hivi umekuwa mtu mzima, una miaka 28, 22, 21. Ni kweli ni mama yako. Okay? Ni mama yako. Swali la kujiuliza, vipi maneno yake anayoyaongea yanakusaidia kwenda somewhere? Hayo ni maswali muhimu. Umekaa sasa hivi umeshajua kwamba una dream, una ndoto fulani. Ukizihesabu ndoto zako na kuziangalia jinsi zilivyo, alafu kamwangalia baba yako maneno anayoyaongea, vipi yani? Vinakuja yani, vina click yani. Ulipokuwa mdogo alikuinfluence mzazi, alikushawishi ukawa hivyo jinsi ulivyo. Lakini sasa hivi unaweza ukabadilika. Unaweza ukabadilisha sasa hiyo hali yani. Ukaichange yani hiyo hali yani. Kama unaelewa andika 777 hapo. Au andika nimeelewa, naelewa, andika naelewa, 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 naelewa. Kama unanielewa andika naelewa, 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 naelewa. Kama unaelewa andika naelewa. Instagram andika naelewa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Okay? Kuna mentor wangu mmoja anaitwa Jim Rohn. Okay, Jim Rohn. Jim Rohn alisema kwamba kama ukiwa una rafiki, una adui yako, adui kabisa, alafu akachukua wakati wewe haupo, akachukua sukari kwenye kinywaji chako kama hichi hapa, wakati wewe haupo, adui yako ni maadui kabisa, akakuwekea nini Kwenye kinywaji chako sukari. Sukari kabisa, sukari ukanywa. Vipi itakudhuru? Adui? Hapana. Swali ni hapana. Okay? Swali nini? Hapana. Lakini je, swali jingine. Ukiwa na rafiki yako kipenzi, rafiki yako kipenzi akakuwekea sumu kwenye kinywaji chako wakati haupo, vipi itakudhuru? Swali ni nini? Ndio, itakudhuru. Kwa hiyo kumbe hata adui, hata rafiki yako akikuwekea sumu kwenye kinywaji chako inakudhuru. Oh, swali zuri. Kwa hiyo kumbe hata kama ukiwa karibu na rafiki yako kipenzi, familia yako, akawa anaongea maneno ambayo ni hasi katika maisha yako, ni hasi, yanakudhuru. Of course yanakudhuru, yanakudhuru. Kwa haijalishi nani amekuzunguka, as long as anaweka sumu katika maisha yako, inakudhuru. Point kubwa sana hii. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mwaka 2023 unapoanza, jitahidi uwe na watu ambao wana contribute, okay? Wanachangia katika mafanikio yako. Hicho ni kitu kikubwa. Jitahidi uwe na watu ambao. Mimi na bahati kwa sababu nafanya biashara ya network marketing. Katika mfumo wangu wa biashara nachagua watu ambao naweza nikafanya nao kazi. Na asilimia kubwa watu wanaokuja huku kwenye biashara yangu wanafikiria namna ambavyo wanaweza kujikwamua kimaisha. Wanaongea namna ambavyo wanaweza kuwa kimaisha. Mara nyingi watu huwa wanatucheka sisi ambao tunafanya network marketing kwamba oh, tunaongea mambo makubwa, tunawaza vitu vikubwa sana, tuna ndoto kubwa, tunajifanya tutakuwa matajiri kesho. Okay, basi naomba nikusihi wewe ambaye unafikiria utakuwa maskini, vipi? Maisha yako yamebadilika? Kwa sababu kuota ndoto na kujiongelea vitu vyema ni bure. Kwa nini nisiongee kwamba nitapata gari aina ya Range mwaka 2023 yenye jina langu? Kwani si ni bure tu kuota ndoto? Ndoto ni bure na kujiambia maneno chanya ni bure, lakini watu hawaelewi ni kwamba unapoweza kujiambia kila siku kwamba utaendesha gari la Range ya milioni 250 yenye jina lako na ukaongea kwa muda mrefu, inakuathiri hiyo hali. Unaamini hiyo hali. Kuna watu wengi sana wamejiambia uongo kwa muda mrefu hadi wameamini. Okay? Ni muhimu sana. Maneno ambayo wanakuambia watu wengine na maneno ambayo wewe unajiambia yana maana sana katika maisha yako. Nataka nisome Biblia hapa kwenye Mithali 18:21 kwenye Biblia. Mithali 18:21. Kwenye Biblia jamani, kwenye msahafu ipo hii msahafu na pamoja na Biblia. Inasema kwamba kufa na uzima vipo katika nguvu ya ulimi. Neno la Mungu linasema kufa na uzima vipo katika nguvu ya ulimi. Neno la Mungu linasema. Okay? Neno la Mungu linasema. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Oh, haleluya. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sijui unaelewa hapo? Yaani maana yake imani inakuja kwa kusikia. Okay. Kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linasemaje? Linasema kwamba kufa na uzima vipo kwenye nguvu ya ulimi. Swali zuri sana. Unajua watu wanachukulia vitu vya kawaida sana. Unaposema kwamba labda bana, hali yangu ya maisha sio nzuri. Mimi sidhani kama naweza nikaendesha hilo gari. Bana, mimi siwezi. Okay. Hivyo hiyo ni kufa na uzima kupo kwenye neno la ulimi. Maana yake unavokiri katika maisha yako, hata kama unaongea kwa kutania, ina maana sana katika ulimwengu wa roho. Ina maana sana katika ulimwengu wa roho. Hatuongei tu ovyo ovyo yani. Kama ni kitu kidhaifu katika maisha yako, usikikiri kwa sababu hakikusaidii chochote. Kwa sababu ulimwengu wa roho haufahamu kwamba unatania au unasema ukweli. Kwa hiyo inabidi mtu katika maisha yako uwe serious sana. Sisi kama binadamu tumeumbwa kama vile Mungu alivyo. Tunafanana na Mungu kabisa. Tumeumbwa kwa sura na muonekano wa Mungu. Tuna uungu ndani yetu. Ndio maana leo hii wewe ambaye umechukia, okay, wewe mzazi uliochukia, umemzaa mwanao ambaye umemuita jina lako, kwa sababu kuna formula hapo katika ulimwengu wa roho inasema kwamba unachokiita, aliyekuita jina na kucontrol wewe, aliyekuita jina na kucontrol wewe. What you name you control. Okay? Kwa hiyo mtu ambaye amekuita jina ambaye ni mzazi, ambaye ameplay part yake vizuri, ukimkera sana akachukia, ana uwezo wa kuongea neno na likatokea katika maisha yako. Akaongea neno, maana yake ni nini? Mungu pekee aliongea vitu vikatokea.
Mungu alisema na iwe nuru, na iwe anga, na iwe ichi, na iwe ichi, ikatokea. Lakini wewe amekuumba leo kwa kama vile yeye alivyo. Maana yake wewe una uwezo wa kusema vitu vikatokea katika maisha yako. Kwa hiyo kama mzazi wako anaweza kusema akachukia na akaongea kitu na kikatokea katika maisha yako, maana yake nini? Maana yake vipi kuhusu wewe katika maisha yako? Maana yake vile vile kuna nguvu katika maneno ambayo unajiambia wewe mwenyewe kila siku. Watu wengi wamezuia mafanikio yao kwa maneno ambayo wamejiambia. Wengi hivi hivi, wengi sana. Mimi naonaga watu wanasema vitu dhaifu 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 dhaifu, vitu dhaifu kila siku, vitu dhaifu. Familia yangu ikoje? Bana, inajitahidi hivyo hivyo. Biashara yako? Najivutavuta. Aha, na ukweli ni kwamba huyo mtu anajivutavuta kwenye biashara yake miaka nenda miaka rudi. Na kinachoshangaza ni kwamba mtu yoyote akianza kuongea kesho yake kubwa zaidi kwamba watoto wako wanaendeleaje, wanaendelea vizuri sana, namshukuru Mungu yani. Wanaendelea vizuri sana yani. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa hajui Kiingereza, sasa hivi anajua Kiingereza. Namshukuru Mungu sana. Biashara yako inaendaje? Kwa kweli siku hizi mbili naendelea vizuri sana, namshukuru Mungu, mambo yangu yanaenda vizuri, wateja wanapatikana. Kweli Mungu ni mkubwa. Okay? Vipi bana? Afya yako ikoje yani? Kwa kweli afya yangu ni nzuri sana, namshukuru Mungu, Mungu ni mkubwa sana. Na ninaamini mwaka huu afya yangu itakuwa nzuri miaka yote. Itaendelea vizuri na nitauona uzee wangu. Namshukuru sana Mungu. Mungu anapenda shukrani. Mungu anapenda shukrani. Kuna ile story ya nanili ile ya yule bwana yule kwenye Biblia ambaye alikuwa tajiri sana. Okay, ambaye mali zake zikapotezwa kabisa na shetani. Lakini yule bwana anasema kwamba katika mambo yote haya Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Naomba nirudie. Katika mambo yote haya Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Maana yake nini? Maana yake wakati mwingine mtu vitu vyako vinaweza kuenda vibaya katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kwa kuona hivi vitu vinaenda vibaya, labda kama uko kwenye biashara, biashara yako haiendi fresh sasa hivi. Lakini sisi vipanga tunajua kabisa ile ni hali ya muda fulani, kwa sababu miaka mitano nyuma tulikuwa tuna hali mbaya zaidi ya ile. Unaweza kukuta labda biashara yako inaenda vibaya afu unaingiza faida ya milioni 2 eti au milioni 1 au milioni 1.5. Sasa unajikuta milioni 1.5 naingiza, wakati mimi kipindi cha miaka mitano nyuma nilikuwa siingizi hela yoyote hata faida yoyote. Sasa mimi kwa kuingiza milioni 1.5 maana yake biashara yangu inaenda vizuri kuliko miaka mitano iliyopita. Namshukuru Mungu biashara yangu inaenda vizuri, itaenda vizuri zaidi ya hapa. Okay? Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe na shukrani katika maisha yako. Na kuwa na shukrani maana yake nini? Maana yake unaongea mambo ambayo mema ambayo yatatokea, atakufanyia, unategemea yatatokea kila siku. Unazungumza, unazungumza na unazunguka na watu ambao wanazungumza ushindi katika maisha yako, unaongea ushindi katika maisha yako every single day. Unaposema ushindi katika maisha yako kila siku, hata kama hali yako sio nzuri sasa hivi katika ulimwengu wa kiakili unaoona, ulimwengu ambao unaonekana kwa macho, okay? Maana yake nini? Maana yake unaongea ushindi, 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 ushindi kila siku. Hiyo ndio formula sio rahisi jamani, ni rahisi, sio rahisi kwa sababu kuamka asubuhi na kusema mgongo unauma, kichwa kinaniuma, mambo yangu yanaenda vibaya, sijui mteja yule atanunua, kwa kweli mimi yani ni rahisi sana kwa sababu kila mtu anaweza akafanya hivyo. Lakini kuamka asubuhi na kusema asante Mungu, nashukuru umeniamsha asubuhi salama, okay? Ni kazi sana. Ndio maana watu wengi hawafanyi, na ndio maana asilimia kubwa watu wengi hawafanikiwi katika wanavyofanya. Kwa sasa nataka nikupe kitu cha muhimu sana. Hichi hapa. Hii ni formula itakusaidia. Kila siku asubuhi unatakiwa uamke. Ukishaamka asubuhi uchukue daftari lako zuri kama hili langu nilionalo mimi, hili daftari la kuchafua tu hili. Nachafuaga tu. Umenipata? Chafua tu. Unaandika vitu 10 ambavyo unamshukuru Mungu vilivyotokea katika maisha yako asubuhi unaandika, au unavyovitegemea katika maisha yako. Kwa mfano umeamka asubuhi leo unaandika, nashukuru Mungu kwa wateja ambao umenipatia siku ya leo. Asante Mungu kwa watu chanya ambao wanaotabasamu ambao umenikutanisha nao siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa marafiki zangu ambao afya zao ni nzuri, ingawa hujawapigia simu bado. Hujawapigia simu bado. Unaongea uhai katika maisha yako. Asante Mungu kwa pesa ambayo naipata Siku ya leo, ingawa hujaipata mkononi kweli. Nashukuru Mungu kwa kitanda changu ambacho kwa kweli ni kizuri hichi, kimenisaidia. Nashukuru Mungu kwa internet ambayo ninayo nyumbani kwangu ambayo inanisaidia niweze kufanya Facebook Live na Instagram. Asante Mungu kwa watu 26 waliopo kwenye Facebook Live hapa, lakini vile vile watu 13 waliopo kwenye Instagram Live. Asante Mungu kwa watu hao. Nashukuru, asante Mungu vitu vya kawaida vingi ambavyo vinatokea katika maisha yetu ambavyo tunaviona. So hiyo inaitwa ni kuwa grateful every single day. Hiyo inakusaidia wewe kuona vitu chanya katika maisha yako na kuzungumza vitu chanya katika maisha yako. Lakini vile vile ukirudi kutoka kazini, ukifika unamshukuru Mungu kwa mambo fulani mazuri mazuri madogo madogo yaliyotokea. Binadamu wa kawaida anatumia muda mwingi sana kufikiria kitu kibaya kilichotokea kuliko vitu vizuri vingi. Naweza nikakupa mfano ulio wazi. Ni kwamba habari yoyote ukiona kwenye TV ya ajali, okay, ujue labda gari limepata ajali. Unaweza kukuta baada ya mwezi mzima gari moja basi ndio limeungua na limeua watu wawili baada ya mwezi mzima. Lakini kuna mabasi kila siku yanapita zaidi ya 200 hapo kwenye hiyo barabara na hayadhuru mtu yoyote, yanapita salama. Nadhani kabla hatujamlalamikia Mungu kwamba Mungu imekuwaje basi moja limepata ajali, inabidi tumshukuru kila siku kwa mabasi mengi ambayo yanapita salama na yanafika salama. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini habari ambayo ipo pale hewani ni nini? Habari ambayo ipo hewani ni nini? Basi moja ambalo limepata ajali, meli moja ambayo imepata ajali, ndege moja ambayo ilipata ajali Bukoba imekuwa ni habari kubwa sana na ya kusisimua, lakini ndege nyingi sana zinafika salama na hakuna mtu anayeongelea, wala hakuna maombi ambayo yanafanyika, wala hakuna chochote ambacho kinaendelea, wala hakuna kushukuru kokote. Maana yake nini? Maana yake katika maisha yetu mambo mengi mema yanatokea zaidi. Kwa hiyo wewe unakiri nini katika maisha yako? Kitu kikubwa, unakiri nini? Ukiendelea kukiri udhaifu, maisha yako yatakuwa dhaifu kila siku. Hawezi kutokea mtu yeyote ambaye anaongea udhaifu afu maisha yake yanakuwa ya kishujaa. Hiyo ni impossible, haiwezekani. Unaenda nyuma na principle za nini? Za dunia. Mtu yeyote ambaye anaongea maneno ya kishujaa anakuwa shujaa. Mtu yeyote ambaye anaongea maneno ya ushindi anakuwa mshindi. Na hiyo sio kujisifia, hiyo ni kuwa na imani, kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mimi naona chanya katika maisha yangu kabla haijatokea, naona ushindi katika maisha yangu kabla haijatokea, naona afya njema katika maisha yangu kabla haijatokea, naona afya njema ya familia yangu kabla haijatokea, na ninaiongea kila siku na ninakiri kila siku. Yeah, haimaanishi kwamba ni mimi ni mwehu, inamaanisha kwamba mimi nina imani, naona mambo mema katika maisha yangu kabla hajatokea. Mimi na imani kushinda watu wengine wengi wa kawaida, ndio maana nafikia vitu vingi sana na nafanikiwa kwenye vitu vingi sana. Hiyo ni principle muhimu sana kuliko kujua kuuza kama wewe ni mfanyabiashara, kuliko kujua kupiga simu sahihi kama wewe unafanya network marketing, kuliko kujua sijui formula biashara ya kufanya sijui nini. Hayo yote ni vitu ya nje. Vitu vya kirohoni vina nguvu zaidi kuliko vitu vya mwilini. Bila shaka nadhani umepata kitu katika video hii. Okay, mimi naitwa Mwijage. Okay, kama umependa hichi kitu na unaona hii ni formula kabisa, una mshikaji wako au rafiki yako mmoja ambaye yeye anaongeaga udhaifu kila siku, anaweza kuhalisia namna ambavyo mume wake alivyo na matatizo kila siku kwa muda wa miaka 5, anaengelea tu matatizo ya mume wake, matatizo ya mume wake. Unatakiwa umtumie hii video kwa mara ya kwanza, mwambie bana, kuna mshikaji hapa anaitwa Mwijage, mshikaji msikilize, anaongea kitu ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu umetumia muda mwingi sana kunielezea namna ambavyo mambo yako yalivyo mabaya, lakini haujawahi kuniambia namna ambavyo mambo yako yalivyo mazuri. Okay, kuna mshikaji wako anaongelea tu ubaya wa wanaume kila siku. Anaweza akatumia muda mrefu kuelezea jinsi ambavyo wanaume walivyo na matatizo, lakini hawezi kuelezea hata siku moja namna ambavyo mwanaume alivyokuwa vizuri, kwa sababu yeye anataka mwanaume bora zaidi. Anakiri kila siku leo wanaume wabaya, ndio maana anapata hao wabaya kila siku. Inabidi huyo mtu sasa umtumie video hii, unachukua tu hapo sehemu ya forward, una forward, una share tu, una share. Anaona hiyo video kwenye group la kanisani kwenu, kwenye group la inawezekana ukashare kwenye group la nanili la shuleni, ukashare pale. Hii ni message ambayo watu wanahitaji, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanazoea ni normal kwenye jamii yetu. Mambo yanaenda vibaya, mambo hayaeleweki. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo share hii video. Unaweza ukalike vile vile.